Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Albaalawy. Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Albaalawy. Channel ya Muhammad Albaalawy.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kwa mara nyingine pamoja na mimi kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Allah, tambueni kama tulivyotangulia kusema kwamba kumi la mwanzo tayari tumekamilisha, tayari tupo katika kumi la pili na tayari tunajiandaa kuiaga Ramadhani, lakini hii liulil albabi, kwa wenye akili. Kwa wenye akili tayari tunafanya maandalizi ya kuiaga Ramadhani. Kwa ambao akili zao zinakuwa hazifikiri mbali, wanaona bado Ramadhani tunayo. Kwa sababu gani? Hata sawa bado hatujaigawa. Lakini kwa wenye akili tayari tunafanya maandalizi ya kuiaga mwezi mtukufu, ya kuiaga Ramadhani. Kwa hiyo jambo la msingi la kila Muislamu ni kwamba kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake, mambo gani ameyafanya katika masiku yaliyopita na maandalizi gani atayafanya kwa masiku ambayo yamebakia. Lakini la msingi zaidi ni kwamba tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote anayahukumu mambo au anazichukua amali mwisho wake. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo, hakika ya amali zote inakuwa zinaangaliwa mwisho wake. Mwanadamu haangaliwi kaanza vipi, mwanadamu anaangaliwa anamaliza vipi. Kwani kuna wangapi katika historia ya Uislamu wameanza vizuri lakini mwisho wao ukawa mbaya, na kuna wangapi wameanza vibaya lakini mwisho wao umemalizika vizuri na tayari Allah akawabashiria pepo hapa hapa duniani. Kwa hiyo akili kichwani mwa kila mmoja katika sisi. Na saha zetu ambazo kwamba tunazielekeza kwa waumini ni kwamba Ramadhani ilipoingia misikitini tulikuwa wengi, sala zote ilikuwa kwamba zimebadilika, ni miezi mingine ambayo kwamba imetangulia, lakini tunaona kwamba kadri siku zinavyokwenda ndio Waislamu wanavyopungua misikitini. Kwa sababu gani? Ile shauku na ile hamu kubwa ya kuipokea Ramadhani imeondoka. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo yanaangaliwa mwisho wake, yanaangaliwa kwamba umemaliza vipi, ndugu yangu Muislamu. Kwa ikiwa wewe ilikuwa ni siku 5 za mwanzo, 7 za mwanzo, 10 za mwanzo tayari zimemalizika na lako wewe limeisha. Ikiwa wewe ni siku 15 kwamba umejiandaa nazo tayari tupo ukingoni kuzikamilisha. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wale waliojiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ni darsa la kujifunza, wanajifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuendeleza mafunzo yale katika miezi mingine inayokuja, basi bado fursa unayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema kwamba kila mmoja masuala haya inakuwa ni shahidi wa nafsi yake. Usihitaji kwamba kila mtu akupangie katika maisha yako. Iangalie nafsi yako, kitu gani imetanguliza, kitu gani imefanya, na kunahitajika nini mbele yetu. Inatosha kwako wewe kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyakimbilia maghfira, kwa sababu mimi na wewe kila mmoja ni mkoseaji, na Mtume anasema kullu ibnu adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji, wa khairu khata'ina tawwabun, na mbora wenye kukosea basi ni yule ambaye anarejea au analeta toba haraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile tayari fursa imetangazwa kutoka kwa Allah kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayo masiku ya kusamehewa makosa yetu. Kwa nini tusimlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati kwamba sote tumejaa madhambi?
Wakati sote tunamkosea Allah usiku na mchana, tunamkosea Allah kwa siri na dhahiri. Kwa nini fursa imekuja tusitumilie? Ndugu Waislamu, Ramadhani ni kama zawadi ambayo Allah ameiweka maalumu kwa ajili ya umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikikupita tayari imekupita, inayokuja hakuna uhakika mimi na wewe. Itumie Ramadhani hii ambayo kwamba tunayo sasa hivi kufuta na kuanza maisha mapya bainaka wa baina rabbika, baina yako wewe na baina ya Mola wako. Tena kuanza maisha haya mapya tunakusudia kwamba tayari ufute ile safha yako ambayo kwamba ni nyeusi ya madhambi, uanze maisha mapya baada ya kutoka kwa Ramadhani. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amekula hasara mtu ambaye utaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye akaudiriki aliyekuwa ni mzima, na ukatoka mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo kwamba yeye ameingia. Hii ni hasara iliyoje! Na vile vile akasema rubba saimin, huenda mwenye kufunga hadhuhu al-atash wal-ju', ikawa malipo yake ni kukaa na njaa na kiu. Wa rubba qaimin, na huenda wenye kusimama usiku kwenye tarawehe, qiyamul laili, lakini malipo yao ni nini? Atabu wal mashaka, malipo yao yanakuwa ni tabu na mashaka. Haya yote yanakuja pale ambapo mwenye kufunga au mwenye kusimama atafunga au atasimama kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwelekea na kumnyenyekea na kutarajia malipo, wallahi utatoka mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa sote tumesamehewa madhambi yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hatutoziandaa nafsi zetu na swala hili, utaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafunga, tutasimama, lakini tutatoka kama ambavyo mwezi umeingia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hilo. Kwa hiyo namalizia kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaosema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ana imani na anatarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Ni fursa iliyoje ndugu yangu Muislamu kusamehewa madhambi yako, kwamba unatoka mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa kama uliozaliwa na mzazi wako siku ile, kwamba hakuna dhambi yoyote baina yako wewe na baina ya Mola wako. Alafu akasema walau alimtum ma fi fadli Ramadhan, na lau kuwa mngejua yaliyomo, mngejua fadhila zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannaitum an yakuna sana, mngetamani Ramadhani mwaka mzima. Lakini kwa vile kumewekwa pazia baina yako wewe na yale ambayo kwamba Allah ameyaweka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah ameweka pazia baina yako wewe na baina ya yale ambayo kwamba unayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inakuwa wengi wetu tunakuwa hatujali. Tumeswali, basi inakuwa tunaswali hivyo hivyo tunavyojua sisi, tunatoa sadaka ile kwamba labda tunaona tu ni Ramadhani, lakini hatujui kwamba tunatoa sadaka kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Allah, Mtume anasema walau alimtum ma fi fadli Ramadhan latamannaitum an yakuna sana, kama mngejua fadhila malipo yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mngetamani uwe mwaka mzima. Lakini Waislamu wa leo, kwa vile kwamba imani zetu zimekuwa dhaifu kupita kiasi, wallahi ikipita siku utawakuta vijana wanasema tayari moja imekamilika, tumeua 10, 14, tumeua. Swali la kujiuliza, umeua au imekuua? Jawabu kila mmoja atalipata ndani ya nafsi yake. Ikiwa umeiua, minal faizina, ikiwa hujaiua basi hujachelewa ndugu yangu Muislamu. Allah siku zote anafungua milango yake kwa ajili wanaomwelekea. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Allah anasema kumwambia Mtume, wakikuuliza waja wangu mimi kuhusiana na mimi, waambie kwamba mimi nipo karibu, nipo karibu yao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaomba, ninajibu maombi yao pale ambapo kwamba wataniomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshuduna, ikiwa ni hivyo waambie waniombe na waniamini mimi, huenda wakifanya hivyo wakaongoka. Kwa ndugu zangu Waislamu, fursa tunazo kwa Kwa wale ambao wamefanya mazuri katika siku zilizopita, basi waendeleze. Kwa wale ambao wameteleza, bado muda upo. Allah siku zote yuko huru kumwangalia kwamba mja wake nani anamwelekea, ni mja wake gani anamuomba msamaha. Msamaha au kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakumaliziki, ndugu yangu Muislamu, kwako wewe, isipokuwa ule muda wa kutolewa roho yako. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.